Coach, karibu. Mbele yako ni wanahabari ambao wanatamani kufahamu kiufundi maandalizi yanakwenda vipi kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam.
Asante sana. Maandalizi yanaenda vizuri. Tunajua umuhimu wa mechi, tunajua umuhimu wa pointi za kesho. Tunacheza na timu nzuri ya Azam. Imeonyesha kiwango kizuri kwenye mechi za Confederation. Tunajua kama itakuwa mechi yenye ina adversity mingi kutokeana na pointi tunazo, kutokeana na pointi wanazo, lakini tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kama tunatumia vizuri uwanja wa nyumbani na tunatumia vizuri fasi ya kesho kwa kusema tupate pointi tatu na tuangalie kwenye mechi za kufuata.
Coach Kaze anasema kwamba malengo yao yanakwenda sawasawa kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa kesho kiufundi pamoja na mambo mengine. Kama kuna maswali kwa kocha.
Pengine kocha, kiufundi, kupata matokeo ya kushinda mfululizo inawarahisishia kiasi gani kuweza kufikisha ujumbe wa kiufundi kwa wachezaji?
Ni kweli kama una matokeo mazuri inakuwa rahisi kufikisha ujumbe juu, watu wote wanapokea kwa moyo, watu wote wanapokea ile confidence yenye imeshakuwa kwenye timu, kwenye wachezaji, kwenye mashabiki. Lakini hiyo haimaanishi kama inakupa urahisi wa kuingia kwenye mchezo wowote, hasa wa kesho, wenye tunajua kama utakuwa mchezo mgumu sana na lakini hiyo yote tunajua kama ligi ina ushindani mkubwa, na hiyo yote tunapaswa kuheshimu timu yote tunaenda kucheza nayo. Lakini na sisi tuko Young Africans, tuko timu kubwa na tunapaswa kuonesha uwanjani kama tuko timu imara.
Irene?
Nakumbuka msimu uliopita Azam waliwafunga katika dimba la Mkapa goli la Prince Dube. Mmejipangaje katika hili kwamba Azam wanakuja na upinzani mkubwa, na kwa nukuu ya msemaji wenu Haji Manara alisema hii ndio dabi sasa ya Dar es Salaam?
Ni kweli wametufunga mechi ya marudiano, lakini na sisi tumewafunga mechi ya mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo sisi tumebadilika sana, wao wamebadilika sana pia. Sasa itakuwa ni kama mchezo mwenye picha yao ndio itakuonesha picha ya upinzani kwenye ligi gisi utakuwa juu. Tungekuwa tungali na wachezaji wale wale wala yao wangali na wachezaji wale, kutabiri mechi ya kesho ingekuwa rahisi, lakini kutabiri mechi ya kesho haiko rahisi juu vikosi vyote vimebadilika, naweza sema kati 80%. Sasa kwa hiyo kutabiri mchezo wa kesho ni mgumu, lakini sisi kama Young Africans tunalijua hilo, na kwa malengo ya klabu kila mechi tunataka tupate pointi tatu, lakini tunaenda uwanjani tunajua adversity ya kesho itakuwa ya hali ya juu.
Mwalimu, kuelekea mchezo wa kesho, labda kuna wachezaji ambao watakosekana kuelekea katika mchezo wao.
Hatuna wachezaji wenye majeruhi kuliko wenye walikuwa kwenye mechi tumemaliza na KMC kule Songea. Ni Dickson Ambundo mwenye angali na tatizo ya mkono na Balama Mapinduzi mwenye ana majeruhi ya muda mrefu. Lakini wengine wote wako vizuri. Tunaweza tukaongeza Yasin Mustafa mwenye amekuwa kwenye majeruhi ya muda mrefu, amerudi kwenye kikosini, amejumuika kwenye mechi ya kirafiki tumecheza dakika 45. Utimamu wa mwili wake haujakuwa vizuri, lakini ni mtu mwenyewe tunaweza anaweza kaingia kwenye chaguo ya wachezaji wote wenye wa timu.
Huenda mkamkosa Yannick Bangala kutokana na kadi tatu za
Kizani sisi tumejipanga kwa kila mahali na ndio maana tuna wachezaji wengi. Kila mechi kuna wachezaji wawili wa kigeni wanapaswa kubaki nje, na tena unakutana ni wachezaji wenye wana kipaji na wanaweza wakaingia kwenye first 11 kila timu hapa wakihama timu. Sasa kwa hiyo haijakuwa tatizo kubwa, lakini sisi tunaenda kuangalia vizuri juu kwenye record za kwetu hajaeneza kadi tatu za njano.
Tumeona Yanga imefanya vizuri katika mechi tatu mfululizo. Je, tunaweza tukaona matarajio katika mabadiliko ya kikosi au tutaendelea kuona kikosi kile kile ambacho kilifanya vizuri katika mechi hizo tatu mfululizo?
Kusema kama kutakuwa mabadiliko, hiyo itatokeana na hali ya wachezaji mpaka mazoezi ya mwisho ya leo. Lakini kuna mahitaji tofauti kwenye mechi tofauti. Kama mechi ya Songea unaenda kucheza kwa uwanja wenyewe, sio mbaya sana, lakini ni uwanja uko tofauti na uwanja wa Taifa. Even size ya pitch iko tofauti na size ya Mkapa. Sasa kwa hiyo panaweza pakakuwa mabadiliko, wala wachezaji wakawa vile vile, lakini mfumo ukabadilika, wala approach ya mechi yenyewe. Naweza sema kama tuna wachezaji 28, tuna wachezaji 28 na tunaanza na wachezaji 11 tu. Hatuwezi tukaongelea mchezaji mmoja njo anasababisha tusipati magoli. Hapana, kuna wachezaji wengi wenye wako nje, kuna wakina Ninja, kuna wakina Saido, kuna wakina Kaseke, Boxer, wachezaji wengi. Kwa hiyo mfumo wenye sisi tunatumia, tunaona ni mfumo sahihi kwa wachezaji wenye tunao. Na sasa kwa hiyo na nitamalizia, sio namba ya washambuliaji wenye unatia uwanjani njo itatuma unafunga goli mingi. Hapana, ni njia zenye unatengeneza kwa kusema ufike kule kwenye box njo zitatuma unafunga magoli mingi. Mimi najua hapa timu iliwahi kumaliza mechi inawachezesha washambuliaji wanne kwenye mechi. Mechi imeisha, washambuliaji wanne wote wako ndani, lakini haikufunga goli. Sasa sio namba ya watu wenye utatia kule mbele inatuma unafunga goli, lakini mpira gisi utafika kule mbele, mu conditions vipi, space ziko aje, ndio itatuma magoli yanaingia. Asante sana.
Shukran. Huo ni mchezo namba 31 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ambao nao utachezwa hapo kesho. Lakini kabla ya hapo pia tumewasikiliza makocha pamoja na makapteni katika mchezo namba 34 wa Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Basi na huo ndio mwisho wa mkutano wetu na makocha. Tuelekee kesho kwenye michezo yenyewe sasa hiyo ya ligi kuu ya NBC.